Mume wangu.
Mtu ayatoka mnyumba au yaanza kumuita. Mtu aishatoka ndio inakuwa mume wangu. Mule mnyumba sio ungeniambia vile unataka kuniambia. Haya sema. Unataka kusema namna gani?
Sasa mtu akikuita si unajua kuna tatizo. Sasa mimi nitakuita tu bila sababu. Sasa mbona kitu kidogo tu unakuwa mkali?
Sema niko nakusikia ehe. Sema.
Mimi nimekuita nikuulize hivi, mbona pale mezani sijaona chochote kitu, kodi ya meza sijaona au umesahau?
Basi vile ndio ungeniambia zamani basi. Huku unakuwa kuniambia nishaanza kutoka. Bado tukianza kutoka tunakuwa na haraka za kazi. Shika. Shika. Faranga hii shika. Huku naizarau wenzako huko naitafuta hivi.
2,000.
Si ndio makuta ile mama. Niko na makuta ingine ya kukupatia.
Alafu unajua mume wangu sasa hivi una matatizo sana. Unajua sasa hivi umebadilika sana wewe. Sasa mimi hela nanunua kitu gani jamani? Ndani hamna chochote humu ndani.
Wenzako bako natafuta hiyo 2,000. Bako naitafuta. Lakini kama nakupatia nao huko mwanamke unajiongeza. Si ujiongeze?
Sasa mimi nijiongeze vipi mume wangu? Mimi nina kazi hapa, mbona kama tunanyanyasana jamani?
Nunua vyenyewe vitakuwa eko, vyenyewe haviko basi tena.
Sasa unisikilize kwanza.
Bwana mimi niko na wai mkazi. Niko na wai mkazi. Huko unanichelewesha. Sema vyenyewe uko unataka kusema vyote vimalize niende mkazi.
Kwanza nimekumbuka. Sasa hivi tabia zako zimekuwa za ajabu ajabu. Kwanza unachelewa kurudi. Pili ndio unaniachia hivi 2,000 2,000 vyako hivi. Hii tabia inakuwa endelevu. Alafu ukirudi usiku unarudi unanukia manukato tofauti ambayo hata ndani kwangu hayapo.
Ujue kabisa kama kule kukazi tuko natumika mpaka usiku. Na isitoshe kule kukazi kuko nakuja watu hivi hivi wanakuja wanajipaka maparfe. Kwa hiyo mtu akikusalimia hivi unabakia na ile harufu. Uko unajua vile. Sasa nikija hapa unakuwa elelele elelele elelele. Haujui kama kule tunatumika mpaka usiku. Eh? Haujui vile. Hauko unajua. Bwana niache niende mkazi.
Nitajua tu.
Utajua leo utajua.
Na wala kwa nijua ndio utajua mimi ni mgoni. Unataka kuniulia soda niachie 2,000 mimi nanunua kitu gani hii 2,000? Huyu mwanaume bwana ananichukulia poa sana mimi.
Yaani katika 15,000 anipatie 6,000. Nataka langu kamili niondoke zangu. Sitaki 6,000 mimi.
Wewe nenda kwanza na hiyo. Ukija tena jioni utakuta zingine nishamwachia.
Ya, naomba utoe 15,000 tusitafutane. Tutafutane ubaya mbele za watu. Mimi nimekaa huko najimaliza, mtu anakuja kunilipia hela anakuja kutoa 6,000 kweli?
Sasa mtu anasemaga pole pole mama. Unaanza kupandisha sauti watu wasikie kama niko hapa kwako.
Aya, huyo mke umemwachia shilingi ngapi? Mpaka mimi unakuja kunipa cheki 6,000 chako.
Mimi nimeachia mke wangu 2,000. 2,000 ndio nimemwachia mke wangu. Kwa hiyo hapa kama nimetoa hiyo nyingine ambayo imebaki, mama utakuja kuichukua hapa.
Cheusi, mimi naondoka. Jioni nafuata yangu iliyobaki. Sitaki masiara. Imebaki shilingi ngapi hapa? 9,000. Hapo baadaye utaikuta. Alafu wewe, unajua unanitia aibu sana.
Siku unasema mingi, unasema na sauti ya kabambi na ule dada yuko nasikia. Ajue vyenye tuko mwana.
Bwana wewe utajua mwenyewe.
Sasa unasema utakula nini?
Sikumualika wako kaja ngoma iko huku, vitu sio kama vyako vimemtia shauku, vitu vyako wewe loko. Wewe mbona mwenzako naimba wewe najikakamua, wewe umekaa tu kimya kwamba hujui kuimba au?
Shoga yangu, sio kwamba siwezi kuimba. Yaani hiyo mudi ya kuimba mimi naitoa wapi? Yaani hapa nawaza hii 2,000 nitapata kitu gani dukani cha kupika? Yaani hapa ndani sina mkaa, sina mafuta, sina unga, sina mboga.
Wewe Neema, tatizo kila siku ya Mungu ni wewe tu. Sija kuja hapo kulalamika huna njaa, hela yako haijatosha. Wewe kila siku hela haijatosha, njaa, matatizo yote kibao ni ya kwako. Huyo mume anafanya kazi gani?
Mume wangu si unajua sasa hivi kule Kongo mambo hayajakaa sawa, kwa hiyo hela zimekata. Sio mbaya, tunavumiliana.
Hey, Mungu wangu we nipe kaba. Hela zimekata ila wanaume ndugu yangu, wanaume oh.
Wanaume wamfanyaje?
Hapana, wako sawa. Mungu kawajalia, mashallah. We ni ndugu yangu, siwezi nikaruhusu ufe na njaa wakati mimi naweza kukusaidia. Nimetoka kukusanya hela za kikundi. Hii hapa itakusaidia kwa mahitaji yako madogo madogo. Nitajazia mimi mwenyewe nyumbani. Naomba ule ushibe, utoke na shavu. Sitaki ukonde, nataka uzidi kunenepa unawili.
Asante shogangu, mimi nashukuru sana. Hapa kidogo umenisave kwa sababu hata sasa hivi hata bajeti yangu naona inakaa sawa. Sasa hapa nitapata hata kimfuko cha 200 jamani.
Hapo sawa, ila nina haraka, maana nina ubuyu umenikaa hapa unanikereketa. E Mungu nipe subira.
Ubuyu gani? Uniambie mimi sasa hivi ushanisaidia, akili yangu ishakaa sawa. Wewe niambie tu.
Ila je, unakaba?
Kaba mimi ninalo.
Unakaba?
Kaba ninalo.
Una moyo?
Moyo ninao.
Una kifua?
Kifua, mgongo, shepu, mashallah kama unavyoniona vyote mimi ninavyo.
Hautazimia?
Hapana.
Kweli?
Kweli.
Basi kesho nakuja. Yaani nataka uwe umekula, umeshiba, ili unapopokea taarifa sitaki kutetemeka.
Sasa uniambie tu leo mimi.
Nimekuambia kesho. Siku malaika wako kaja ngoma iko huku, vitu sio
Binadamu, binadamu, nakuita mara tatu, sijui unalo ya chatu. Uwe. Ah, shemeji huyo. Ehe, kulikoni?
Ah, shemeji yangu 3,000.
Ehe, karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Hapa hapa panatosha, maana huko ndani joto. Na hili nilokuwa nalo naweza nikafa.
Haya, tukae. Shemeji. Ehe.
Yaani bora tu nilivyokukuta. Maana nisingekukuta sijui hata ningefanyaje. Maana nina vitu vimenikaa hapa shemeji yangu.
Vitu gani hivyo vilivyokukaa kwenye hilo koo lako?
Yaani kakako sasa hivi kabadilika sana. Yaani ana mambo ya ajabu ajabu, mimi hata simuelewi kapata na tatizo gani.
Amebadilika amekuwaje? Kakaangu huyu unayemjua mimi au kaka mwingine?
Huyo huyo kaka yako wewe, mume wangu mimi ndio aliyebadilika. Yaani sasa hivi kwanza, cha kwanza anachelewa kurudi nyumbani. Na nikimuuliza mwenzangu ulikuwa wapi mida hii, anakwambia wao mwanaume kurudi nyumbani kwake mpaka umuulize ulize maswali. Kwanza mwanaume akirudi nyumbani inatakiwa ufurahi, mwanaume karudi nyumbani, hata kama amerudi saa 10 alfajiri. Unauliza uliza unauliza uliza, unataka kujua nini? Jamani,
Yule mtoto wa kiume kurudi saa 10 ni jambo la kawaida. Mimi kuna wakati mwingine mimi narudi saa 9, saa 11 alfajiri hapa nyumbani kwangu. Sasa wewe unataka rudi saa ngapi na shemeji? Hebu acha mama.
Hapana shemeji, hayuko sahihi hata kidogo, hayuko sahihi hata kidogo. Na yule sasa hivi mimi nahisi kuna njia zake za ajabu anapita pita huko, kwa sababu muda mwingine anarudi ananukia manukato tofauti ambayo hata ndani kwangu hayapo.
Sasa kuna wakati mwingine anakufanyisha mazoezi ya ulinzi, ujilinde wewe mwenyewe bila kujijua. Sasa unataka ulale kombate nini? Kenge, shuka. Shemeji bwana, nyinyi wenyewe mnatakiwa mpendeze hapo mlipo. Sasa mwanaume asipokuwa mtafutaji, mnaanza kulalamika. Ai, kwa hilo hilo shemeji, haya basi yote tisa. Hiyo tabia ameanza lini? Hayo mabadiliko ameanza lini?
Yaani huyo tabia zake sasa hivi zimeshakuwa endelevu. Yaani hiyo sasa hivi ndio tabia yake endelevu, na kila nikiongea mimi naonekana naongea baya, hata kama nimemwambia jambo nzuri naonekana nimeongea kibaya. Sina jema sasa hivi kwa yule baba. Kwa hiyo mimi nahisi labda ana vitu vyake mwenyewe anavifanya huko akitokaga nyumbani.
Hapo sasa nakuelewa. Nilikuwa kidogo tumepishana, ila kwa wakati huu hapa nimeanza kukuelewa. Sasa shemeji, usijali, kwa kuwa umeshalifikisha kwangu mimi namba 10 kama Pacome Zouzoua, nitalituliza dimbani hapa katikati, niliweke sawa. Mimi yule blaza yangu, kakaangu kabisa, nitamuita, nitaongea naye kuliweka sawa. Alafu ukija kucheki shemeji, kwenye ukoo wetu, we Messi, tunakukubali wewe, mimi nakupambania.
Basi sawa shemeji, mimi nitashukuru sana. Jitahidi uongee naye ndugu yako, mwambie kabisa anavyonifanyia hivyo, mimi naumia jamani. Hivi kweli kabisa mwanamke unalala peke yako tokea saa 2 mpaka saa 10 usiku mwanaume wako hajarudi, hivi unajisikiaje?
Hapo kwenye muda siwezi kumwambia, ila kwenye hayo masuala mengine unayo tunayoishi nitapambana. Kama ameshaanza ujinga ujinga wake wa namna hii, yule mimi kakaangu ananisikiliza, tunasikilizana, hawezi kupindua meza. Kwa hiyo mimi nachokuomba, kuwa na amani. Mimi hili swala nitalipambania mimi mwenyewe. Alafu tena shemeji, hapa siku mbili tatu mimi nitakuja nyumbani kwako, kwa sababu nina muda mrefu kweli sijaja. Kwa hiyo mimi naomba uniandalie kile chakula kizuri nachokipenda kama cha yule mpishi yule, sio anamuitaga nani, unamwona kwenye ma TV.
Kuhusu kula wewe usijali, mimi nachotaka tu uongee na ndugu yako abadilike jamani, angalau akichelewa sana arudi hata saa 5 nyumbani, basi mimi sitaongea kwani utanisikia tena natamka neno lolote.
Ah, hilo limeisha.
Basi shemeji yangu, mimi naomba nikuache.
Umwache nani? Shemeji wewe, mbona unaongea vitu vitatu? Mimi ndo nikuache wewe na sio wewe uniache mimi, unaniachaje?
Basi mimi naomba niende.
Eh, hapo kwenye kwenda wewe nenda, na mimi mwenyewe hapa nilikuwa najiandaa kutoka, basi acha na mimi niende kwenye mihangaiko yangu.
Ah, shemeji.
Haya. Shemeji, shemeji, una vitu vyangu kabisa wewe. Sijui kakaangu alinizidi wapi wewe. Eh! Huyu mshenzi huyu akizingua mimi napita naye kama kiberenge. Kumbaze. Yaani mtoto mzuri. Ah, kaka hana chake. Kumbe na
We Janet, Janet, hebu njoo bana, njoo huko kuna jua bwana, ndani kwa kwenye joto. Kutwa kujifungia ndani, kutoka nje ah. Unataka we mzungu au?
Hamna hata joto ndani, sema tu wewe ndio hivyo una kisilani. Haya, niambie.
Utanisamehe sana kwa sababu sitaingia ndani mwako. Najua kuna joto kwa sababu jua linawaka ko.
Una feni shoga yangu, ilo ukubali tu, sikatae.
Ndio useme kwa sauti huko ndani kwako, najua kuna feni joto, sijui nitaungua. Mbona mimi nimekaa kule ndani sijaungua na mimi mweupe kukuzidi hata wewe.
Kwa mimi mgeni humo ndani, nimefika leo, nimekujua leo wewe. Acha kuficha ficha umaskini wakati unaonekana bana.
Hey, jamani. Haya, nipe huo ubuyu. Maana nimeusubiria kwa hamu. Yaani roho yangu tokea jana imekaa juu juu inasubiria huo ubuyu wako.
Rafiki yangu, kiukweli hali ambayo nimekutana nayo jana, mimi mwenyewe imeniuma sana. Yaani nimejisikia vibaya mno. Kabla sijakushauri, ushauri wangu mbovu au mzuri, wewe na mume wako mnaishije?
Nilikuona kama malaika wa ndoto, maneno yako yalikuwa moto.
Rafiki yangu, kiukweli mimi nina mengi sana, na kiuhalisia kwa mwanamke ambaye amefundwa sio vyema kuongea siri za ndani kumwambia mtu mwingine ambaye hahusikani na hiyo ndoa, lakini wewe nitakwambia kwa sababu wewe ndio rafiki yangu mkubwa na inaonyesha unanionea sana huruma kwa ninayoyapitia. Kiukweli mimi na mume wangu hatupo vizuri kabisa, yaani amebadilika sana, sio kama mwanzo, kuanzia kwenye uchumi mpaka kwenye kurudi nyumbani. Yaani sasa hivi anarudia nyumbani saa 8, saa 10 usiku. Sasa kwenye uchumi ni 2,000, kaniachia sana hela nyingi 3,000. Mpaka mimi nashangaa hela nyingine anapeleka wapi? Au yani imekuwaje kuwaje huko kazini kwake mpaka anapata hela ndogo kiasi hicho? Yaani kiukweli mimi sielewi, yani ananichanganya sana.
Mume wako hana shida yoyote ile, yaani yuko sawa kabisa, ila kuna kajambo kamejificha hapa chini ya pazia. Si unamjua yule Cheusi?
Cheusi.
Mdada mweusi hivi mchafu mchafu, mwembamba, ana mdomo, anapenda kuongea sana, si unamfahamu?
Cheusi.
Amecheza naye mimi kikoba, humjui na wewe?
Ah, kuna kidada kinakaa pale mtaa wa kati, kichafu kichafu hivi kinaongea sana.
Hicho hicho. Jana nimeenda kuchukua kwake hela ya kikoba. Mume wako akaja akamlipia hela, akanipa shilingi 6,000. Na katika ile 6,000 ndio nimekupatia mimi jana buku, ukaongezea hela ya kula. Kwa maongezi, mazungumzo alivyokuwa anaongea kwamba kile ndo kimada chake. Huongei chochote kwa yule baba kwa Cheusi.
Hey, Mungu tie nguvu. Umemkuta pale mume wangu mimi?
Sijakwambia upandishe pressure. Ndio maana nikuuliza umekula. Yaani hapa mdogo mdogo kama mziki wa Jaimo. Taratibu. Sasa mimi ninachokuomba, jaribu kumchunguza mume wako vizuri. Chunguza kila simu yake inayoingia. Mimi nitaenda kukuibia namba kwa Cheusi. Nitaenda kumwomba Cheusi namba, nitakuja kukupatia wewe ili uandike kwenye simu ya mume wako tujue mbivu na mbichi.
Sawa sawa, nimeshajua kumbe sasa hivi kwa nini nateseka. Wewe rafiki yangu fanya hivyo. Kanichukulia ile namba, alafu na mimi nitafuatilia kwenye simu za yule baba huko ndani. Lakini haki ya Mungu mimi nikimgundua yule dada ananichukulia mwanaume wangu. Yule mwanaume mimi nimetoka naye mbali. Yaani yule mwanaume mimi nimetoka naye tokea Kongo.
Najua. Umetoka naye Kongo, umetoka naye Mbagala, mimi hainihusu, ila kwa sasa hivi nataka utulie kama moja. Tuchunguze kwanza afu tulianzishe.
Sawa.
Naenda kuchukua namba na kuletea sasa hivi narudi.
Kila la heri, wewe nenda.
Haya.
Mimi Mungu jamani, huyu mkongo sijui nitamfanyaje. Yaani hey, ngoja kwanza.
Nilikuona kama malaika wa ndoto, maneno yako yalikuwa moto wa roho. Uliniahidi dunia bila mipaka, lakini nyuma ya pazia ulikuwa na hila. Simu zako zilikuwa siri usiku, majina mapya, sauti za
Anayejiamini apige kelele, kijola cha buku mbili unajikuta mayele. Ha!
Unaitaka gani acha Kunitambia ukiamua nini nishindwe kuzuia.
Mama. Ehe, haya.
Sina muda na mtu kupigana, napigana maisha yangu.
Ai we. Karibu shoga yangu.
Asante, unafikiri nina jipya bana? Sina hata jipya, nimefuta namba yako tu basi, sina kingine.
Namba yangu tena? Ina maana wewe umefuta namba yangu, si ndio?
Namba yako sijafuta, ila line yangu ilipotea, nimerenew line, sina namba ya mtu yeyote. Hivyo nipatie namba yako, sitaki kumfuata mtu nyumbani kwake, sijui nataka hela ya kikoba, hela nini, mtume kwenye mpesa yangu.
Ila kweli shoga yangu, hapo utakuwa umenirahisishia. Maana mimi nikiwa kwenye shughuli zangu nawaza mama kikoba kule sijafikisha hela zake kwa wakati. Sasa hivi nakuwa nafanya kazi ya kutuma tu. Hapo shoga yangu kweli umefanya kweli.
Lakini sio kwamba ufanye, yani unakuwa hutumi hela, tutagombana.
Wewe tena. Hujaiongea na mimi vizuri, siku ikaisha jamani.
Ah, nipe namba mimi niondoke nayo basi niendelee kufanya.
Ah, nipe basi. Nipo kwa mtaalamu,
Nimechanganyikiwa. Unanikosha unajua eh? Kama hata shughuli yangu leo hata kesho. Ila tu mchongo hela zanipiga chenga.
Wewe mwanamke tafuta hela, mwanamke vigoma. Haya, hiyo hapo shoga yangu.
Sasa nimekupatia namba, usitume hela na kuleta Kigoma nyumbani kwako.
Haya.
Mume wangu, hebu amka kwanza.
Bwana, mtu atasema pumzike hapa tena unakuwa kumlamsha. Mtu ashinde tena kunyumba shida, aende kukazi shida. Aseme.
Hebu amka bwana. Mimi sina hata maongezi na wewe. Nataka tu kujua hii namba huyu ni nani.
Namba gani? Namba ya wapi? Hii ya kwanza.
Eh.
Mimi sijui hii namba wanaandika. Bwana, namba iko na masita sita hivi ni namba ya nani? Sijui hii namba. Kamata simu yako. Namba sijui.
Hauijui eh? Mwenye hii namba ni mwanamke wako.
Inakuya ye mama.
Nimefanya uchunguzi wangu na nimepata ushahidi na namba hii nimeipata. Sasa usijifanye hapo nakataa kataa wakati hiyo namba unaijua kabisa vizuri.
Mke wangu, hiyo vyote vinatoka wapi? Wivu gani ndio nakalaka nayo? Mtu asiongee na mwanamke kwanza, mko nasema ni wa wapi kwanza huyo?
Kuna kidemu kinakaa pale mtaa wa kati cheusi hivi kichafu chafu kuoga.
Sasa hapa kuna hapa kuvuka hapa kui bomba.
Ndio.
Mapenzi naanza shuka. Kwani mimi niende kutongozana na si yule mweusi ndio kunasema? Eh?
Ndio huyo huyo.
Sasa mimi naenda tongozana na mweusi, mimi mwenyewe mweusi, tuzale watoto gani? Tuzale matairi ya gari, tuzale mapine. Eh? Mimi mweusi, yeye mwenyewe mweusi, nimtongoze nimpeleke wapi? Kwanza wanasemaka ni mchafu yule dada. Kisha nitoshe mikombokolo yangu niende kumfuata kule nimweke kwa bibi yangu. Kweli? Eh, mama, hata we peke. Acha wivu.
Namba yake kwenye simu yako inafanya nini? Na umemsave kabisa fundi. Unaweza ukaniambia namba inafanya nini kwenye simu yako?
Ajabu kabisa. Mimi nisevu fundi, kama nilisevu fundi ni kwa sababu usiku mmoja tulikuwa mkazi, tulikuwa na happy birthday ya mfanyakazi mwenzetu. Ndio akasema hapana, Kaluta wewe ndio utafute mtu mwenye atatutengenezea keki. Ndio nikamfuata ule dada akasema anabijuaka. Ndio kuliko niandike fundi wa keki nikaandika fundi. Mimi naye kama akili ishaanza kuchanganyikiwa. Sielewaki.
Unajikuta mjanja eh?
Sio ujanja mama, si ndio niko nasema kweli.
Haya.
Eh? Niko nasema punguza wivu mama. Punguza wivu. Punguza wivu. Nizale na ule mweusi vile. Tutazala mtoto gani?
Utajua mwenyewe.
Mimi mwenyewe mweusi, ye mwenyewe mweusi. Hapana mama, punguza wivu.
Ujue wewe usijifanye uelewe ninachokiongea. Mimi nina uhakika kabisa 100% huyu dada ndo anayekufanya uchelewe kurudi nyumbani, uniachia mimi 2000 2000 vyako na pia unukia perfume za tofauti tofauti. Lakini nakwambiaje, nitakuja kujua tu kama nimeipata mpaka hii namba. Kwa fumania na kitu kidogo sana.
Mke wangu mimi niko naona ni wivu. Kunifumania utachoka. Si wewe hata siku moja utanikamataka na ule mwanamke. Never never.
Mimi hainihusu bwana wewe, ila macho macho.
Mwanamke alijua kutakuwa mtu mwalikia kumwambia ama namna gani? Nani mama nani? Mama nani?